Katika ziara ya kuwashukuru wakazi wa eneo la Kiambaa kwa kumchagua mwana UDA wa kwanza.
Nyinyi watu wa Kiambaa, we are so proud of you. You are the biggest shareholders of UDA.
Kauli ya mbunge wa Suna East Junet Mohamed kwamba serikali ya 2022 itawafaidi wakazi wa Nyanza, usemi huo ukaonekana kutowaendea vyema baadhi ya wabunge. Wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wanasema hiyo ni ishara ya jinsi wakazi wa Mlima Kenya watatengwa katika serikali hiyo.
He is so honest to the Kenyan people that whatever they talk in secret, yeye haibaki hapo, anaileta hapa tuisikie. Na Junet kwa sababu ni rafiki yangu, hata ile alibakisha najua atanieleza.
Junet is an honest man. Raila Odinga does not mean well, not only for Mount Kenya people, he does not mean well for the Republic of Kenya.
Kwingineko, baada ya maadhimisho ya mashujaa siku ya Jumanne, mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amemsuta katibu katika usalama wa ndani Daktari Karanja Kibicho. Kulingana na Gachagua, Kibicho alikuwa ameandaa jinsi naibu wa rais Daktari William Ruto hatapokelewa vyema pindi tu atakapoanzisha mkutano.
Company, even if you spend billions kujaribu ati kupindua hii watu ya mlima, you are wasting your time. Na that day in Kirinyaga should tell Kibicho and company that you had better look for better use for your money and power. These people of the mountain have made a decision.
Hatimaye Ruto amesema hamna mtu anayeweza kuukwea mlima kwa wiki 2, maongezi ambayo yanaonekana kumlenga kinara wa ODM Raila Odinga.
Lakini mimi niko na bahati, rafiki yangu Uhuru Kenyatta aliniambia mapema vile ya kupanda hii mlima. Akaniambia ukitaka hawa watu wa mlima ukae na wao vizuri, shughulika na mambo ya maendeleo yao, ya kwamba ramani ya mlima hii itabidi sasa mjipange, kwa sababu haichukui wiki moja ama mbili ama miezi. Hii mlima inataka miaka, kwa sababu these are people wa kusema na kutenda.
Ngumu sana kama kupanda kwa jukwaa mpaka akuwe supported, mlima ataupanda aje?
Kwa siku za hivi karibuni, Raila amezuru kaunti za Mlima Kenya anaposaka uungwaji mkono. Zablon Macharia, Undugu TV.